Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Kutokea hapa Superdome Masaki, Dar es Salaam kwenye show ya Lockin 255 ambayo imewakutanisha msanii Alikiba kutoka Tanzania na msanii kutoka Nigeria Ayra Starr. Niko na ndugu yangu hapa ambaye ametokea kizalendo kabisa, huku amebeba bango lililoandikwa Alikiba King at Midnight Lockin 255 Kings Performance by Ayra Starr Superdome Masaki. Kazi iendelee, hashtag Mei 20, 2023. Ndugu yangu, mambo vipi?
Ya, poa kabisa brother.
Kama kawa.
Kama kawa.
Hongera sana, bango linasomeka.
Ya kabisa. Naweza nikasema kwanza ni uzalendo ambao wasanii wengi tu wanapoandaa event zao huwa na wasapoti. Kwa niko na leo mtoto wa Kariakoo Alikiba nini, nisimwache hivi hivi nije nimsupport, sababu mimi yani future yangu ni ya uzalendo. Kwa Alikiba ni msanii ambaye yani kaonyesha njia kwa wasanii wengi na mpaka leo bado anafanya vizuri, kuona furaha moja ya kutosha sana, na ndio maana niko mpaka dakika hizi hapa.
Okay.
Ya.
Imekuwa kawaida yako kufanya vitu vya namna hii, umesema kama ulivyotuambia kwamba ni uzalendo. Unadhani kipi haswa ambacho kimekufanya wewe uweze kujitolea kufanya uzalendo huu kwa upande wa show hii ya Lockin 255 na Alikiba? Kuna mtu ambaye alikuomba kwamba uweze kufanya hichi kwa ajili yake?
Naweza nikazani kama nilivyosema mwanzo, hakuna mwaliko labda kusema kwamba Alikiba ndo kanialika nije nifanye hivi. Ni mimi mwenyewe tu ambapo nje na mazingira haya nakuwa na support mambo ya kiserikali, nakuwa nasimama barabarani kama Salenda na sehemu zingine tofauti tofauti, na hiyo yote ni kwa ajili ya kuijenga nchi yangu na kuonyesha uzalendo kwa vijana. Tunaweza tukafanya tukaisupport nchi yetu na mambo yakaenda. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni mzalendo tu ambapo hawatoishie kuniona hapa na wataniona zaidi zaidi na sehemu zingine na tofauti tofauti na vile yani.
Okay.
Yeah.
Labda kuna mtu anajiuliza kwamba tumeona ndugu yetu mzalendo akifanya mambo ya kizalendo mara kwa mara.
Yeah.
Je, kuna jambo lolote, kuna faida yoyote ambayo anaipata katika uzalendo ambao anakuwa anaufanya namna hii?
Faida nakuwa naipata, mfano kama unakuta huku nimeandika kama hivi, bango hili linatumia chaki.
Okay.
Kwa kama linatumia chaki, kwa maana kwamba upande huu huwa natangaza biashara za watu the way, kwa kuwa tu yani siko barabarani, ila nikiwa barabarani na mkataba wa watu hapa. Kwa mwisho wa siku nao unakuta wananilipa. Kwa vile vile napokuwa nasimama barabarani na support mambo ya kiserikali, kuna wafanyakazi wa kiserikali wengine wanapita wanavutiwa na jua ninachokifanya, nao wana support. Kwa unakuta riziki inapatikana na maisha kwa yanaenda.
Upande huu umeandika King Kiba Performance Superdome Masaki May 20, 2023. Wewe ndio umeandika mwenyewe?
Ya, nimeandika mwenyewe na huku chini bila kusahau ni jina langu ambalo napatikana mpaka kwenye mitandao ya kijamii Mtanzania _1 ya.
Okay.
Ya.
Baada ya kufanya hayo yote, tunajua kwamba humo ndani ni ukumbi mkubwa ambao unamilikiwa na matajiri.
Ndio.
Wewe umejitolea kama mzalendo kuja kufanya jambo hili.
Ya.
Je, kuna kitu chochote ambacho unakipata kutoka kwa the Superdome? Kwa kuwa tunajua mara kwa mara umekuwa ukija hapa kuja kushow love like this, na kweli unawatangaza kinamna moja ama nyingine.
Ya. Ya.
Kuna jambo unalipata?
Mimi naweza nikasema hakuna jambo lolote ninalolipata zaidi ya kuonyesha uzalendo wangu na kuzidi kujitangaza. Aidha labda wao wenyewe tu watambue jamaa kaja kutusapoti, yani tufanye namna gani ya kumsupport. Ya ni hilo.
Unaruhusiwa kuingia humo ndani labda?
Wameniambia yani nitaingia bado bado kidogo, lakini nitaingia.
Okay.
Ya.
Tukirudi kwenye point ya Alikiba kama unavyomuita King Kiba, wewe unamkubalije Alikiba?
Alikiba mimi namkubali sana, namkubali kwanza ni mtu ambaye anabadilika. Yaani Alikiba naweza nikasema ni msanii ambaye kwanza ndio maana nimesema kawapa njia wasanii wengi sana, kwa maana kwamba Alikiba kitambo mimi nimemjua, albamu zake nyingi nimezifuatilia na zisikiliza. Kwa ni mtu ambaye kwa kweli ni msanii mmoja ambaye ana kitu cha kipekee. Ya.
Watu wanaweza kusema mzalendo ni mtu ambaye anatumia asili zaidi.
Ya.
Hivi Mtanzania one, Mtanzania _1, una smartphone? Kwa kuwa umetuambia unamsikiliza Alikiba. Una smartphone?
Ya, smartphone na hapa mfukoni ipo.
Hadi hapo ulipo una mfuko umeiweka.
Hadi hapa nayo ipo.
Okay, kwa Tanzania ukiachana na Alikiba, nani mwingine favorite wako?
Ya, namkubali Harmonize, namkubali Marioo, namkubali Chibu Boy from Tandale, namkubali Darasa, FDQ, Lunya na wengineo.
Okay.
Okay, kwa rappers mwataja Young Lunya na Darasa CMG. Unadhani kipi kimekufanya sana kwa kubali hao rappers?
Ya Lunya nitasema yuko kwa kizazi cha saizi, kwa maana kwamba anaandika flow ambazo zinaenda na wakati. Darasa nitamkubali tu kwa kitu ambacho Darasa kwanza jina lake lenyewe ni Darasa. Kwa hiyo Darasa naweza nikasema ni mtu tu ambaye amesimama tokea ameanza game na mpaka hii leo hii.
Okay.
Yeah.
Kama mzalendo tumalize kwa hili. Kama mzalendo nadhani unajua mambo mengi ambayo yanaendelea hapa nchini.
Yeah.
Tukizungumza on point of rapper anaishi Marekani kwa sasa anaitwa Roma.
Yeah.
Nadhani unamjua sana Roma. Kuna kibwagizo ambacho ameachia na amezungumza mambo mengi ambayo yanahusu pia serikali na nini na nini, uzalendo na mambo mengine kadha wa kadha.
Yeah, namjua. Yeah. Ndio.
Labda toa comment yako Roma, akutazame, akuone na asikie kile ambacho anazungumza about wimbo wake.
Da, ngoma ya Roma mimi nimeisikiliza, ila kwa jinsi ambavyo nimeisikiliza wote zaidi yeye mwenyewe mtazamo wake ndo anaona uko hivyo. Yeye mwenyewe ndo anaona, sababu Roma yuko kiharakati zaidi, kwa mwisho wa siku yeye mwenyewe anadai ni msemaji wa wananchi. Kwa mwisho wa siku yeye kasimama kwenye siasa. Kwa kama kasimama kwenye siasa, mimi siwezi nikaongea chochote, yani azidi ipungue, yeye mwenyewe anavyoona, anavyokiongea, anaona anaongea yuko sawa, ni fresh. Ila mimi kama mimi kiupande wangu nitamkubali kama rapa ambaye naye mwenyewe ana misingi ya hip hop, anafanya mziki wake kwa mtazamo wake. Yeah.
Mzalendo ana mke na watoto?
Yeah, mimi sina mke na watoto, yani chekibobu kabisa.
Aha.
Yeah, bachelor, niko bachelor.
Sasa je, unaona uzalendo na ubachela vinaendana?
Uzalendo na ubachelor haviendani.
Kwa hiyo
Naweza nikasema maandalizi nayafanya panapo majaliwa, inshallah mwaka unaokuja nini nitatafuta jiko niweke ndani.
okay.
Yeah.
Neno moja kwa Tanzania.
Neno moja kwa Watanzania, tuendelee kuipenda nchi yetu, tuendelee kuwa na imani na viongozi wetu, tuendelee kuwasapoti wasanii wetu. Kinachoniuma zaidi nakuta wasanii wa Nigeria wanapata majukwaa makubwa huko duniani, ambapo natamani siku Diamond angekuwepo kwenye hilo jukwaa, natamani siku Fid Q angekuwepo kwenye hilo jukwaa, natamani siku Marioo angekuwepo kwenye hilo jukwaa, ila sioni hivyo vitu. Kikubwa wasanii tuwe na mshikamano, tuwe na upendo, tuweze, yani tuangalie namna gani ya game letu tulifikishe mbali zaidi.
Naamini kesho Alikiba ataiona interview yako. Hebu mpe neno moja katika kumalizia hii show yake.
Ya Alikiba aendelee kukuza vijana, aendelee kuibua vipaji na Watanzania wako pamoja. Mungu atazidi kumbariki, na sisi kama sisi mashabiki tutaendelea kumuunga mkono kwa kuamini kuwa yeye ni msanii ambaye kafungua njia za wasanii wengine wote ambao tunaona wanatamba hii leo kwenye Bongo Flava.
Asante sana.
Ya, asante, tuko pamoja.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,